Wote tutaangamia.
Basi mimi nafikiria tumuue.
Tumuue?
Eh?
Hmm? Lakini sio swala dogo.
Kuwa Zeruzeru kawaida, hata chifu akisikia atatupandisha sisi vyeo. Atatupa nafasi chifu.
Hmm? Unajua kumuua sio rahisi rahisi hivi.
Sisi tukimuua Zeruzeru, chifu lazima atatupandisha vyeo kwa sababu mazeruzeru katika kijiji chetu hawatakiwi. Mimi nakwambia tumuue.
Ni kweli Kibwayo unachozungumza, lakini tunabidi tuwe majasiri.
Watu tunaua nyati, matembo, itakuwa huyo. Sisi kijitu tu kidogo tunamchinja, tumemaliza kazi. Kawaida tu.
Na isitoshe tutakuwa watu muhimu sana katika kijiji chetu.
Na sifa tutapata.
Alafu mambo yote yatakuwa sawa sawa kabisa. Tutakuwa tumeokoa watu wengi ambao walitakiwa kupoteza uhai katika kijiji hichi. Watatushukuru na tutakuwa watu wazuri. Mimi naona hilo wazo lako tulifanyie.
Tufanye hivyo.
Basi nimepitisha wazo lako.
Au si? Wakanigee basi maji niondoke.
Ah, Kipaji.
Kanigee maji kidogo basi nani.
Maji ni bondeni huko kwanza ndo kukauka bwana ndugu yangu.
Acha hizo bwana, nigee maji bwana, nenda baka nigee maji bwana.
Haya. Wewe
Maana unaonekana hapa katikati kama ndio kijiji. Sasa nikwambie. Wewe au huyo bwana, sitaki kuwaona nyumbani kwangu. Na kama mmoja wapo atakanyaga ardhi yangu nyumbani kwangu, wote nitawakata vichwa nyinyi. Moja mmoja. Sitaki kuona hapa.
Sikiliza kijana. Wewe Mlanzi. Hebu subiri kwanza wewe.
Pia niwaambie Mzee Kimeza, wewe ndio unaosababisha haya matatizo. Ugomvi wa wakulima na wafugaji hautokwisha hata siku moja, kwa sababu ugomvi huu mnausababisha nyinyi wenyewe viongozi wa serikali ya kijiji. Huyu mtu anamiliki eka 70, eka 60, eka 200. Kwa nini?
Hili nakwambia jambo litamaliza. Kwa jambo hili tatizo lako wewe hili. Hii shida hii ya kijijini nitamaliza mimi. Na nakuhakikishia nitalimaliza lote hili.
Nasema kulimaliza hili swala, uongozi wa kijiji, serikali za kijiji lazima mtende haki.
Tutaifanya.
Kinyume na hapo hamtoweza kumaliza huu ugomvi.